Pale umecheza na bwana mdogo anaitwa Issa Bushiri, Chuga Boy. Ni dogo wa aina gani? Ukimwangalia nafasi anayocheza, position na wewe pia unaicheza position hizo, mbavu za kulia za kushoto zote unapiga. Ni kijana ambaye ni wa aina gani? Unaweza kumtafsiri vipi?
Chuga kwa bahati nzuri ni mtu ambaye yani mtu wangu wa karibu sana. Hata alikopo tukiwa kambini huko ni anapenda sana kujifunza. Yani anapenda sana kujifunza, akipata kitu yani akitaka kufanya kitu anakuja kukwambia brother, hivi inakuwaje? Hivi na hivi na hivi. Yani ni mtu ambaye anapenda kujifunza muda wote. Na dogo fulani ambaye ana kipaji kikubwa sana. Kikubwa mno.
Hajaje kushauri bana brother niende wapi? Maana ofa zimekuwa nyingi. Hai hajakufikia.
Hiyo hajawahi.
Hajawahi kushirikisha.
Mimi mwenyewe nasikia kama wewe unavyosikia.
Lakini nisikia dogo alikuwa kwenda si Ulaya jenti kule. Sasa yani wewe kama ni mtu wako wa karibu, sio kumwambia bana dogo sikiliza, usiache nafasi ya Ulaya bana. Mimi hizi timu nazijua hizi. Hujamwambia hicho kitu au mjagusiana chochote?
Sasa ujue hata ushauri una kikomo. Unamshauri mtu lakini usivuke mipaka kwa sababu ana management yake. Na hicho ndo ninachomaanisha. Kwamba mimi tu naweza nikamwambia dogo nenda sehemu fulani lakini angalia hivi na hivi, lakini management yake ndio inaamua kila Kila kitu, hata mimi nikifanya vipi.
Kila kitu.
Kwa hiyo kifupi mimi natambua kwamba dogo ana kipaji kikubwa na mimi ninavyoamini. Sijui sasa, labda mimi ninavyoamini yule dogo popote anacheza.
Ah bwana we.
Kweli.
Hata Kariakoo
anacheza yule. Mimi namuamini sana.
Na hizi mechi kubwa kubwa hizi za watu wa Kariakoo mmepepeta kweli kweli. Wewe huku yeye kule, mnapepeta sana.
Ingawa mimi nilikuwa nacheza nyuma striker lakini yeye dogo anacheza. Mimi namuamini sana, anacheza timu yoyote anacheza. Sina shaka na yeye.
Kwa hata pale Jangwani anapotajwa tajwa kuna mtu
asicheze sasa, kwani wanaocheza wakoje?
Pale Jangwani pagumu bana Azizi. Pressure ni kubwa, anasema pressure sana afu mtoto mdogo. Pressure.
Labda yani kitu kimoja labda. Ujue zile timu labda kitachomhukumu labda ni labda pressure ya mashabiki. Akienda labda akisema kwamba anaichukua. Na kweli naweza naye ikamchukua ile pressure ya mashabiki, lakini kwa kipaji mimi naona yule dogo anacheza popote. Kwa sababu nimekaa naye namjua.
Na ukiangalia sasa, kuna vitu
anacheza, yani anacheza hata nikiangalia ile timu yeye anacheza. Sema ndio sasa ukiangalia umri mdogo huwezi watu wanaona kama hamna hawezi kucheza sio, lakini yule mdogo mimi namuona anacheza, anapata nafasi sehemu yoyote. Yani iwe huko ulikotaja anaenda sio Ulaya wapi.
Ila kuna kitu nimekiongea hapo, unasema kwamba ukiangalia ile timu dogo anacheza. Nafasi yake na mtu anacheza, kuna watu kule bwana wewe.
Anacheza, mimi namwamini ana kipaji. Yani siwezi nikasema ni zaidi ya waliopo pale, lakini
dogo ana kitu.
Ana kipaji, ana kipaji kikubwa sana. Ana kitu.
Kwa akicheza Tanzania utablaze, akicheza nje utablaze.
Mimi popote pale na blaze.
Sawa.
Ingawa angecheza nje ningefurahi sana.
Pale umecheza na bwana mdogo anaitwa Issa Bushiri, Chuga Boy. Ni dogo wa aina gani? Ukimwangalia nafasi anayocheza, position na wewe pia unaicheza position hizo, mbavu za kulia za kushoto zote unapiga. Ni kijana ambaye ni wa aina gani? Unaweza kumtafsiri vipi?
Chuga kwa bahati nzuri ni mtu ambaye yani mtu wangu wa karibu sana. Hata alikopo tukiwa kambini huko ni anapenda sana kujifunza. Yani anapenda sana kujifunza, akipata kitu yani akitaka kufanya kitu anakuja kukwambia brother, hivi inakuwaje? Hivi na hivi na hivi. Yani ni mtu ambaye anapenda kujifunza muda wote. Na dogo fulani ambaye ana kipaji kikubwa sana. Kikubwa mno.
Hajaje kushauri bana brother niende wapi? Maana ofa zimekuwa nyingi. Hai hajakufikia.
Hiyo hajawahi.
Hajawahi kushirikisha.
Mimi mwenyewe nasikia kama wewe unavyosikia.
Lakini nisikia dogo alikuwa kwenda si Ulaya jenti kule. Sasa yani wewe kama ni mtu wako wa karibu, sio kumwambia bana dogo sikiliza, usiache nafasi ya Ulaya bana. Mimi hizi timu nazijua hizi. Hujamwambia hicho kitu au mjagusiana chochote?
Sasa ujue hata ushauri una kikomo. Unamshauri mtu lakini usivuke mipaka kwa sababu ana management yake.
Na hicho ndo ninachomaanisha kwamba mimi tu naweza nikamwambia dogo nenda sehemu fulani, lakini angalia hivi na hivi, lakini management yake ndo inaamua kila kitu, hata mimi nikifanya vipi.
Kila kitu.
Kwa hiyo kifupi mimi natambua kwamba dogo ana kipaji kikubwa, na mimi ninavyoamini, sijui sasa, labda mimi ninavyoamini yule dogo popote anacheza.
Ah, bwana we.
Kweli anacheza yule, mimi namuamini sana.
Hata Kariakoo. Na hizi mechi kubwa kubwa hizi za watu wa Kariakoo mmepepeta kweli kweli. Wewe huku yeye kule, mnapepeta sana.
Ingawa mimi nilikuwa nacheza nyuma ya striker, lakini yeye dogo anacheza. Mimi namuamini sana, anacheza timu yoyote anacheza. Sina shaka na yeye.
Kwa hata pale Jangwani anapotajwa tajwa kuna mtu
Kwani asicheze sasa? Kwani wanaocheza wakoje?
pale Jangwani pagumu bana Azizi. Pressure ni kubwa, anasema pressure sana afu mtoto mdogo pressure.
Labda yani kitu kimoja labda ujue zile timu labda kitachomhukumu labda ni labda pressure ya mashabiki. Akienda labda akisema kwamba anaichukua, na kweli naweza naye kamchukua ile pressure ya mashabiki, lakini kwa kipaji mimi naona yule dogo anacheza popote, kwa sababu nimekaa naye namjua.
Na ukiangalia sasa, kuna vitu anafanya mimi nashangaa.
Anacheza, yani anacheza hata nikiangalia ile timu yeye anacheza. Sema ndio sasa ukiangalia umri mdogo huwezi, watu wanaona kama hamna hawezi kucheza sio, lakini yule mdogo mimi namuona anacheza, anapata nafasi sehemu yoyote. Yani iwe huko ulikotaja anaenda sio Ulaya wapi.
Ila kuna kitu nimekiongea hapo, unasema kwamba ukiangalia ile timu dogo anacheza. Nafasi yake na mtu anacheza, kuna watu kule bwana wewe.
Anacheza, mimi namwamini ana kipaji. Yani siwezi nikasema ni zaidi ya waliopo pale, lakini
Dogo ana kitu.
ana kipaji kikubwa sana. Ana kitu.
Kwa akicheza Tanzania utablaze, akicheza nje utablaze.
Mimi popote pale na bless.
Sawa.
Ingawa angecheza nje ningefurahi sana.
Angecheza nje?
Ningefurahi zaidi.
Bwana, mimi ningefurahi. Kwa mfano mimi mwenyewe natamani kumuona Azizi Kada leo akicheza nje. Natamani.
Yani leo nicheze nje? Mimi hamna, mimi utaniona hapa hapa Tanzania.
Hakuna ofa ya nje.
Ofa ya nje zipo, lakini kuna stage fulani ikifika unaona kabisa ukienda nje yani unapoteza muda.
Unapoteza muda. Hapa kuna pesa.
Ligi ya Tanzania of course ina hela sasa hivi. Yeah. Ligi kubwa ina pesa zipo hapa. Pesa hapa unazipata. Ila sio kama za Ulaya. Tusidanganyane sijui pesa kama za Ulaya. Lakini kiafrika Afrika pesa ipo Tanzania nyingi tu.
Hapa pesa ipo. Hivi Azizi, tetesi zako zinaelezwa una mikataba mitatu unatembea nayo, uko nayo nyumbani. Yaani hujajua ni upi ushike uache upi. Mikataba mitatu unatembea nayo. Ni ya timu za daa hizi au kuna timu za mikoani?
Hapana. Mi hiyo mikataba wewe umeisikia. Mimi si
Tetesi, huu ni wakati wake Azizi. Huu ni muda wa tetesi. Tetesi zinatembea tu. Bana, kuna wachezaji wanatembea na mikataba saa hizi. Wanalinga kusaini.
hapana. Hapana.
Mnataka ofa, mnapima maji kwamba huyu kaweka hii, huyu kaweka hii, hii kaweka hii. Tuambie.
Sasa sio kupima maji, yani kwamba yani ujue mchezaji, nataka nikwambie kitu kimoja. Akienda yani mfano yani ukisema kupima maji, mimi nikiona sehemu inanifaa naridhika naenda. Au kuna
Kucheza au maslahi. Yaani
mimi naangalia kucheza na maslahi. Lakini maslahi yawe juu zaidi kwa sababu kucheza mimi sinaenda kupambana. Nitacheza tu.
Na wewe popote unachukua nafasi.
Ndio nakwambia maslahi yawe, mimi maslahi yawe kwanza.
Hivi pale Kariakoo hakuna ofa yoyote kwenye hizi timu mbili?
Mimi bwana sijui.
Nimekuta unasema mikataba pale Azizi.
Hamna sijui, sio mkataba, gazeti.
Ilikuwa gazeti? Basi ni kubwa, maana na peji 1, 2, 3. Na peji nyingi sana.
Hamna gazeti.
Ilikuwa gazeti. Tuambie, tutakuona Fountain Gate au itakavyokuwa?
Nafikiri bado naongea nao Fountain Gate. Kwa hiyo tumefutuka katika sehemu nzuri, kwa hiyo kama tutafikiana bado nitaendelea kuwepo. Maana ni moja ya timu nzuri tu nayoifurahia.
Bana, anarudi Kipre Junior kule Azam. Anarudi kule, taarifa zinaeleza hivyo. Muda wote watamtambulisha Kipre.
Kule Azam FC.
Sijasikia hiyo.
Hujasikia?
Sijasikia.
Basi mimi nakupa hiyo.
Anarudi ku
Anakuja kukichapa hapa.
Kipre naye mchezaji mzuri, nimecheza naye mchezaji mzuri.
Wamerudisha na wenyewe kule, maana kama wanarudisha vijana wao.
Nani sasa?
Si ndio wanachukua vijana wao wote ambao wako sehemu tofauti tofauti, na Azizi na jina lake na yeye linataja. Hiyo haipo.
Haipo hiyo.
Sawa bana Azizi, tukushukuru.
Haina noma mwanangu.
Lakini kwa kumalizia, tathmini ya ligi 26 27 unatamani kuionaje?
26 27, yani kuionaje kwa, yani natamani kuiona kwa kipi yani?
Kwenye ushindani
Sasa ushindani mimi natamani uongezeke kuliko ligi iliyopita. Yeah. Hivyo.
uwe zaidi ya hivi.
Uwe zaidi ya ligi iliyopita kwa sababu ushindani ulikuwepo mkubwa sana.
Bana, shukrani sana.